Leah, dada yetu, tunakulilia leo, lakini tunakuachia mikononi mwa Yesu. Tarehe 16 Januari mwaka 2024, jioni ile tulipokea habari nzito. Simu ya baba Job ilinifikia kwa huzuni. Hosea, dada yako Leah hapumui. Nilikuwa mbali sana, moyo wangu kavunjika. Nilitamani ningekuwa karibu kukusaidia, lakini umbali ulinishinda dada yangu. Machungu yakajaa ndani ya moyo wangu.
Leah wetu hayupo,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh.
Wetu hayupo,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu. Baba, mama Eunice na ndugu zako Joel, John na mdogo wetu Benjamin walijaribu kila kitu kukuokoa. Walitafuta boda boda usiku wa giza, walikukimbiza hospitali ya Bungoma, lakini bado pumzi ilikuwa inakutoka. Madaktari walikuwa wanapiga simu na kukuhamisha kutoka oksijeni moja hadi nyingine. Moyo wangu bado ulikuwa na tumaini, mkisema Mungu anaweza kufanya muujiza. Oh, Leah
wetu hayupo,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh, Leah
wetu hayupo,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu.
Emotional ulipoanza kusema kwa sauti dhaifu, naona Yesu anakuja kunichukua. Maneno hayo yaliumiza moyo.
Lakini pia yalileta tumaini la mbinguni. Nilikuwa nakushika mkono dada yangu, mkono mwingine nikijaribu kukusaidia kupumua. Ndani ya moyo wangu nililia sana, lakini sikuonyesha familia yetu machozi. Usiku wa manane maumivu yaliongezeka, na tena ukasema umeona Yesu. Ndipo nikajua safari yako ilikuwa karibu. Mama alipolia akasema, "Hosea,
Leah wetu hayuko.
Maneno hayo yalivunja moyo wangu kabisa. Nikajua dada yetu ameenda kupumzika, lakini leo tunaamini uko mikononi mwa Yesu. Ah, mahali hakuna maumivu, mahali kuna uzima wa milele.
Leah wetu hayuko.
Leah Lakini tutaonana tena mbinguni, tutakukumbuka milele dada yetu. Pumzika kwa amani Leah. Oh, Leah, Leah,
Wetu hayuko.
Lakini Leah, dada yetu, tunakulilia leo, lakini tunakuachia mikononi mwa Yesu. Tarehe 16 Januari mwaka 2024, jioni ile tulipokea habari nzito. Simu ya baba Job ilinifikia kwa huzuni. "Hosea, dada yako Leah hapumui." Nilikuwa mbali sana, moyo wangu kavunjika. Nilitamani ningekuwa karibu kukusaidia, lakini umbali ulinishinda dada yangu. Machungu yakajaa ndani ya moyo wangu.
Leah wetu hayuko.
Lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh.
Wetu hayuko.
Lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu. Baba.
Ndugu zako Joel, John na mdogo wetu Benjamin walijaribu kila kitu kukuokoa. Walitafuta boda boda usiku wa giza, walikukimbiza hospitali ya Bungoma, lakini bado pumzi ilikuwa inakutoka. Madaktari walikuwa wanapiga simu na kukuhamisha kutoka oksijeni moja hadi nyingine. Moyo wangu bado ulikuwa na tumaini, mkisema Mungu anaweza kufanya muujiza. Oh, Leah
Wetu hayuko,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh, Leah
Wetu hayuko,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu.
Emotional ulipoanza kusema kwa sauti dhaifu, "Naona Yesu anakuja kunichukua." Maneno hayo yaliumiza moyo wangu zaidi.
Lakini pia yalileta tumaini la mbinguni. Nilikuwa nakushika mkono, dada yangu, mkono mwingine nikijaribu kukusaidia kupumua. Ndani ya moyo wangu nililia sana, lakini sikuonyesha familia yetu machozi. Usiku wa manane maumivu yaliongezeka, na tena ukasema umeona Yesu. Ndipo nikajua safari yako ilikuwa karibu. Mama alipolia akasema, "Hosea."
Leah wetu hayuko,
Maneno hayo yalivunja moyo wangu kabisa. Nikajua dada yetu ameenda kupumzika, lakini leo tunaamini uko mikononi mwa Yesu. Ah, mahali hakuna maumivu, mahali kuna uzima wa milele. Leah, dada yetu, tunakulilia leo, lakini tunakuachia mikononi mwa Yesu. Tarehe 10.
6 Januari mwaka 2024, jioni ile tulipokea habari nzito. Simu ya baba Job ilinifikia kwa huzuni. "Hosea, dada yako Leah hapumui." Nilikuwa mbali sana, moyo wangu kavunjika. Nilitamani ningekuwa karibu kukusaidia, lakini umbali ulinishinda, dada yangu. Machungu yakajaa ndani ya moyo wangu.
Leah wetu hayuko,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh.
Wetu hayuko,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu. Baba, mama Eunice na ndugu zako Joel, John na mdogo wetu Benjamin walijaribu kila kitu kukuokoa. Walitafuta boda boda usiku wa giza, walikukimbiza hospitali ya Bungoma, lakini bado pumzi ilikuwa inakutoka. Madaktari walikuwa wanapiga simu na kukuhamisha kutoka oksijeni moja hadi nyingine. Moyo wangu bado ulikuwa na tumaini, mkisema Mungu anaweza kufanya muujiza. Oh, Leah
wetu hayuko,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh, Leah
wetu hayuko,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu.
Emotional ulipoanza kusema kwa sauti dhaifu, "Naona Yesu anakuja kunichukua." Maneno hayo yaliumiza moyo wangu zaidi.
Lakini pia yalileta tumaini la mbinguni. Nilikuwa nakushika mkono, dada yangu, mkono mwingine nikijaribu kukusaidia kupumua. Ndani ya moyo wangu nililia sana, Lakini sikuonyesha familia yetu machozi. Usiku wa manane maumivu yaliongezeka, na tena ukasema umeona Yesu. Ndipo nikajua safari yako ilikuwa karibu. Mama alipolia akasema, "Hosea,
Leah wetu hayuko.
Maneno hayo yalivunja moyo wangu kabisa. Nikajua dada yetu ameenda kupumzika, lakini leo tunaamini uko mikononi mwa Yesu. Mahali hakuna maumivu, mahali kuna uzima wa milele. Leah
Wetu hayuko.
Lakini tutaonana tena mbinguni, tutakukumbuka milele dada yetu. Pumzika kwa amani Leah. Oh, Leah, Leah,
Wetu hayuko.
Lakini upendo wako utaishi. Familia yako inakupenda sana, mpaka tutakapokutana tena. Hosea. Leah, dada yetu, tunakulilia leo, lakini tunakuachia mikononi mwa Yesu. Tarehe 16 Januari mwaka 2024, jioni ile tulipokea habari nzito. Simu ya baba Job ilinifikia kwa huzuni. "Hosea, dada yako Leah hapumui." Nilikuwa mbali sana, moyo wangu kavunjika. Nilitamani ningekuwa karibu kukusaidia, lakini umbali ulinishinda dada yangu. Machungu yakajaa ndani ya moyo wangu.
Leah wetu hayuko.
Lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh.
Wetu hayuko.
Lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu. Baba, Mama Eunice na Na ndugu zako Joel, John na mdogo wetu Benjamin walijaribu kila kitu kukuokoa. Walitafuta boda boda usiku wa giza, walikukimbiza hospitali ya Bungoma, lakini bado pumzi ilikuwa inakutoka. Madaktari walikuwa wanapiga simu na kukuhamisha kutoka oksijeni moja hadi nyingine. Moyo wangu bado ulikuwa na tumaini, mkisema Mungu anaweza kufanya muujiza. Oh, Leah
Wetu hayuko,
lakini kumbukumbu zako zitaishi. Ulikuwa nguzo ya familia yetu, dada yetu, tunakukumbuka. Oh, Leah
Wetu hayuko,
lakini upendo wako haukufa. Tutalia leo, lakini tutaonana mbinguni. Pumzika kwa amani, dada yetu.
Emotional ulipoanza kusema kwa sauti dhaifu, "Naona Yesu anakuja kunichukua." Maneno hayo yaliumiza moyo wangu zaidi.
Lakini pia yalileta tumaini la mbinguni. Nilikuwa nakushika mkono, dada yangu, mkono mwingine nikijaribu kukusaidia kupumua. Ndani ya moyo wangu nililia sana, lakini sikuonyesha familia yetu machozi. Usiku wa manane maumivu yaliongezeka, na tena ukasema umeona Yesu. Ndipo nikajua safari yako ilikuwa karibu. Mama alipolia akasema, "Hosea."
Leah wetu hayuko,
Maneno hayo yalivunja moyo wangu kabisa. Nikajua dada yetu ameenda kupumzika, lakini leo tunaamini uko mikononi.
Familia yako inakupenda sana, mpaka tutakapokutana tena. Jose.